Umeinuliwa juu sana kupita miungu yote. Ni nani kama wewe? Hakuna kama wewe. Umeinuliwa, umeinuliwa kupita miungu yote. Ni nani? Hakuna mwingine.
Asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Wana wako Mungu, tuko tayari kwa ajili ya kupokea kile ambacho Mungu umekiandaa ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu, tazama Mungu, tunakuja mbele zako, tunamweka mtumishi wako ambaye umekwisha kumwandaa kwa ajili ya kutupa maneno yako, kwa ajili ya kutufundisha, kwa ajili ya kutuonya. Baba, ninamweka mikononi mwako, yeye ni chombo tu, lakini mnenaji mkuu kama ni wewe. Bwana Yesu, tunaomba ukaweze kutusaidia hata nasi tukaweze kupokea kile ambacho umekikusudia katika maisha yetu katika asubuhi ya leo. Baba, tunakuhitaji ukaweze kufungua mioyo yetu ikawe tayari kupokea kile ambacho Mungu umekikusudia kwetu. Tunatamani kuona Mungu ukitubadilisha kupitia maneno yako asubuhi ya leo. Nenda ukakutane na baba yule, nenda ukakutane na mama yule, nenda ukakutane na kijana yule. Kila mmoja akawe tayari kupokea kile ambacho umekikusudia katika maisha yetu. Tunaomba Mungu kawe pamoja nasi tunapokwenda kusikia maneno yako, Baba, tunapokwenda kusikia neno lako. Bwana Yesu, tunakushukuru ndani ya jina la Yesu Kristo, amen.
Naomba ukae taratibu ukiwa umetulia na
Mzuri ambapo tunakwenda kuyasikiliza maneno ya Mungu. Nikuombe mtumishi wa Mungu mahali ulipoketi, chukua notebook yako, chukua Biblia yako, chukua kalamu yako, tulia, twende kusikiliza maneno ya Mungu ambayo Mungu ameyakusudia siku ya leo tuweze kuyapata. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku yako, sema leo ni siku yangu. Kwa hiyo Mungu atakutana na wewe kwa jinsi ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kama hakuna sababu, simu yako naomba uzime ili uweze kusikia kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako kupitia mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni heshima yangu sasa kumkaribisha mtumishi wa Mungu mama yetu. Karibu mama, na Mungu akubariki. Makofi na vigelegele kwa ajili ya Mungu wetu. Makofi na vigelegele kwa ajili ya Mungu aliye hai. Haleluya. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Natamani kuona shangwe na furaha mbele za Bwana. Kanisani ni mahali pa kufurahi, ni mahali pa kumtukuza Mungu, ni mahali pa kumshangilia Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Wakina mama, kwa kweli amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu katika wiki nzima hii kuanzia Jumatano tumekuwepo hapa kama wanawake, tumekuwa na maombi, lakini pia tumejifunza yale ambayo Mungu wetu alitamani tujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe wewe mwanamke ambaye ulipata fursa na neema ya kufika. Nipende pia kuwashukuru jopo la wachungaji, wazee wa kanisa na viongozi wote wa kanisa. Mungu awabariki sana kwa namna ambavyo mnatutia moyo, kwa namna ambavyo mnatuombea. Tulikuwa na semina nzuri na maombi kuanzia Jumatano. Kama taarifa ya habari ilivyokwisha kutangulia, sikuwa peke yangu, nilikuwa na mwalimu mwenzangu, mwalimu mzuri, mtumishi wa Mungu, Mama Mishinga. Niombe hapo ulipo punga mikono, wapungie kanisa. Makofi kwake. Amina. Tumekula na kunywa mezani mwa Bwana, tumeziona baraka zake, tumeuona uaminifu wake. Nipende kuleta salamu kutoka kwa mama mchungaji Shija. Ametuma salamu, amesema niwasalimie wanawake. Ameniambia niwaambie wanawake tuendelee mbele. Amen. Pia mpokee salamu kutoka kwa mwenyekiti wetu ambaye yuko safari, anawasalimu pia. Amina. Basi tunamshukuru Mungu wetu kwa ajili ya neema ya leo ambayo imempendeza tuweze kujifunza maneno haya. Tunajua leo kama wanawake tunayo furaha kubwa, tunayo shangwe, maana tuna jambo letu baadaye. Haleluya. Wanawake tunasema leo tuna jambo letu. Haleluya. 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 Napenda kusikia shangwe, maana ni jambo linaloleta heshima na utukufu mbele za Bwana. Amen. Maneno ya Mungu ambayo Mungu wetu amependa tujikumbushe siku ya leo yana kichwa kinachosema Mungu anatuwazia mema. Mungu wetu anatuwazia mema. Wewe baba, wewe mwanamke, wewe kijana, Mungu anakuwazia mema. Haijalishi uko katika situation gani, lakini fahamu Mungu mawazo yake juu yako ni mema, tena mema sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Usijikunyate kama uko mwenyewe. Usionyeshe hali ya kuchoka kama uko mwenyewe. Usionyeshe hali ya kukata tamaa kama vile umekataliwa. Yupo anayekupenda, yupo anayekuwazia Kimfikie Winifrida au Mwalimu Solomoni. Umejitoa kwa mali, umejitoa kwa nguvu zako, lakini kuna mambo ambayo yanakufanya ujione kama uko peke yako. Lakini asubuhi ya leo Bwana Yesu ananiambia nikwambie, yeye anakuwazia mema. Haleluya, haleluya, haleluya. Yeremia 29:11.
Yeremia 29 mstari wa 11, nitasoma. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mawazo mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Amen.
Amina.
Anasema maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya kama unavyofikiri, wala sio hivyo ambavyo adui anakuhubiria. Yeye mawazo yake juu yako ni ya amani, ni ya furaha, ni ya ushindi, ni ya kufunguliwa, ni ya kusonga mbele. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunapaswa kutembea katika mawazo ya Mungu. Tusitembee katika mawazo yetu ya kibinadamu. Mawazo ya kibinadamu hayatendi haki. Mawazo ya kibinadamu ni mabaya, lakini ukitembea katika mawazo ya Mungu, kupo kushinda, kupo kuendelea, kupo kukua. Haleluya, mtu wa Mungu, nazungumza na wewe unayemtumikia Mungu kwa uaminifu. Nazungumza na wewe ambaye umesimama kwa uaminifu, ukizifuata sheria, ukizifuata taratibu, anasema mawazo yake ni amani juu yako. Haleluya. Tunapaswa kutembea katika mawazo ya Mungu ili tufanikiwe. Katika huduma yako, tembea na mawazo ya Mungu. Kwa habari ya familia yako, nenda na mawazo ya Bwana. Kwa habari ya kazi yako, nenda na mawazo ya Bwana. Kwa habari ya kilimo, watoto, malezi, nenda na mawazo ya Bwana. Usiende na mawazo ya kibinadamu. Hutaweza kufika, utachoka njiani. Yeye Yesu analo tumaini. Yeye analo tumaini. Mungu wetu ni mwema, ni mwaminifu, anatupenda, ametupa thamani, akamtoa mwanaye wa pekee Yesu kwa ajili yangu mimi na wewe.
Haleluya, haleluya. Watu wengine wanapofika katika changamoto wanamwacha huyu Mungu, wanahisi kama amewaacha, kama amewasahau vile, wanaanza kutafuta mbadala katika biashara. Mtu anaanza kutafuta mbadala waganga. Katika ndoa, mtu anaanza kutafuta mbadala watoto, kwamba yamkini yule shangazi, yamkini yule bibi, yamkini yule nani. Hapana, sisi tuliookoka tumaini letu ni Bwana, tumaini letu ni Yesu, tukiamini kabisa kwamba mawazo yake juu yetu ni ya amani. Kwa hiyo hata kama mambo yatachelewa, tunajua yapo katika kutengenezwa, yapo katika kuboreshwa, ili likitoka hapo liwe jambo linaloleta utukufu, lenye historia, lenye heshima mbele za Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Magumu yapo, yapo, sio kwa sababu tumeokoka hayawezi kuwepo. Yapo nyakati ngumu zipo, za kuumiza zipo. Ukisoma katika ile Isaya 43 mstari wa 2, mstari mmoja tu, milima na mabonde ipo katika safari, lakini unachopaswa kujua kwamba yeye Yesu, yeye Mungu wa mbinguni anatuwazia yaliyo mema, anatuwazia suluhu, anatuwazia suluhisho. Isaya 43 mstari wa 2.
Nitasoma. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto, hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Amen.
Ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Yesu anatuwazia mema, mawazo yake ni ya amani, ndio maana hajatuacha. Na asubuhi ya leo anakuja anakuambia tena, usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tamani kushikwa na Yesu. Tamani kushikwa na Yesu kwa kila jambo. Tamani kushikwa na Yesu kwa kila wazo, kwa kila hatua. Yesu akikushika hakuna kuteteleka. Yesu akikushika hakuna kushindwa. Watakushangaa, unaambaambana jaribu lako kama vile hauna vile, unabaki kuwa historia. Haleluya, unabaki kuwa historia. Tunamwona mwanamke Hana katika Samueli wa kwanza, ile sura ya kwanza inazungumza juu ya mwanamke Hana ambaye yeye alimshikilia Bwana, alimshikilia Bwana kutokana na shida yake ya kuwa tasa. Kwa namna alivyomshikilia Bwana, Bwana akamtendea. Mpendwa mwenzangu, usiogope. Moto upo, maji yapo, vilima vipo, tusiviogope. Tunaye yule anayetuwazia mema, naye si mwingine ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, yeye ambaye tumekusanyika hapa kwa sababu yake. Wangesema leo tupige kura kwamba wewe uokolewe, tukupigie kura au mimi, yamkini nisingepata hata kura moja, lakini kwa neema, kwa kazi ya Yesu pale Kalvari, akaniokoa, akanifanya wa thamani. Hata kama napita katika magumu, lakini ninalo tumaini, maana najua Yesu mawazo yake ni ya amani juu yangu. Kuna watu wanakata tamaa, anaangalia kwa namna ambavyo amejitoa, amemtumikia Mungu, amesimama katika uaminifu, anafika sehemu anakata tamaa kwa sababu siku zimekuwa nyingi, kwa sababu jambo analiona kama ni kubwa, ni kubwa, lakini halijazidi ukubwa wa Yesu, halijazidi uweza wa Mungu, halijazidi na haliwezi kuzidi. Mungu wetu ni mkuu, ni mkuu, ni mkuu sana. Uweza wake ni wa milele. Tungesema kila mtu hapa asimulie namna ambavyo Bwana amefanya, ni mengi, ni mengi mno. Mimi nazungumza hapa, nilikuwa na shida ya vidonda vya tumbo, lakini lini, wapi Yesu aliniponya sijui. Haleluya! Ndivyo anavyoweza kufanya kwako. Unahitaji la mtoto, Bwana atakukumbuka, maana mawazo yake juu yako ni mema, ni mawazo ya amani, ni mawazo ya shwari, ni mawazo ya utukufu. Amina. Vile Yesu anatuwazia mawazo mema, mawazo ya amani. Ametuahidi mafanikio, anatamani tufanikiwe. Sio kwamba ajui kama mtaji wako unasumbua, anafahamu. Sio kwamba ajui kwamba wewe unaanguka, unanyanyuka, unajitahidi, unanyanyuka, Jua si anakuletea letea, anakuletea mbele, si unaona ada ya watoto hamna, nini hamna. Bado tu unaenda kwenye maombi, unamwambia ninaenda, najua. Haleluya! Usikae sasa kwamba ila kweli sasa hapa nitafanyaje kodi ya nyumba? Hebu ngoja niende. Tunapaswa tumshinde kwa ujeuri, maana tunaye mwamba, Simba wa Yuda, mwenye uweza, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, asiyeshindwa na chochote. Usichoke, usikate tamaa, usikatishwe tamaa. Muda mwingine anaweza akatokea hata mtu ambaye hukumtegemea, ukamweleza jambo lako ukitegemea atakutia moyo wa kuendelea, ukashangaa yeye anakukatisha tamaa. Usiogope, yupo Yesu, yeye ambaye mawazo yake ni amani, ni mawazo mazuri. Furaha yetu ndio furaha yake, amani yetu ndio amani yake. Kuna wakati mwingine mtu anatamani upite kwenye shida, apate kukucheka, apate kusema, lakini sio Yesu. Biblia inaniambia Yesu alipoambiwa Lazaro rafiki yake amekufa, alilia. Huwa anatuhurumia, anaugua nasi, anatoa machozi na sisi. Tusimwaibishe, tusimame kwa ujasiri ili ajivunie sisi, kama ilivyokuwa kwa kina Ayubu. Yeye amejaa huruma, anajua uhitaji wako, anafahamu. Wewe endelea mbele na Bwana, wewe endelea mbele kumtumikia Mungu, tena kwa zaidi ya viwango vya mwanzo. Utakutana na Bwana huko. Haleluya! Ili uweze kuuona huo wema wa Mungu, nini ufanye? Mambo ya kufanya, mambo ya kuzingatia ili uweze kuona wema wa Mungu, ili hayo mawazo ya Mungu yaende na wewe ambayo anakuwazia. Hizo plani ambazo Bwana amekupangilia ziende na wewe. Kuna vitu vya kufanya, anayo mikakati, mipango mingi juu yetu, tena mizuri ya kuleta utukufu na heshima mbele za Bwana. Kwanza, ishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza yeye. Tuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, ili kisiwepo kizuizi kati yetu sisi na Yesu wetu, kisiwepo kizuizi na miujiza ambayo Bwana Yesu ametuandalia. Tusipishane na kusudi la Mungu. Mungu anaachilia malaika waje wakuhudumie, wanakuta haupo. Kwa hali yoyote, kwa jambo lolote, Mungu atusaidie, lisiwepo la kututoa katika laini ya kimungu, lisiwepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila wakati twende mbele za Bwana kwa moyo wa toba. Mungu anapenda moyo wa unyenyekevu. Usipokuwa na moyo wa unyenyekevu hutaweza kutubu. Mungu atusaidie, atupe moyo wa kushuka, atupe moyo wa kunyenyekea, kwamba mimi si mdhaifu, yamkini kwa kujua hata kwa kutokujua nimemkosea, katika kuanza kunena kutenda nimemkosea. Yesu ni rehema.
Imani, usisite site. Tunamwamini Mungu aliye hai, tunaamini uweza, tunaamini nguvu, tunaamini mamlaka, tunajua yupo, si ndio? Usione mambo yanachelewa, imani yako ikayumba, ukaanza kutafuta mbadala. Lakini ili tupate huu wema wa Mungu, uende nasi, utembee nasi siku zote za maisha yetu, lazima tusimame imara katika imani, tusisite site. Waebrania 10:39.
Maneno ya Mungu yanasema, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
Amen. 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 Hatumo miongoni mwa hao wasitao sitao. Sisi imani yetu ni imara. Yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, kama sio imani yake iliyo imara, asingeweza kupokea muujiza wake. Maana alisongwa, alionekana kama ni msumbufu, alionekana kama ni mtukutu, anaharibu msafara, anataka kuvuruga taratibu. Lakini yeye aliamini, nikigusa tu pindo la huyu Yesu nitapokea uzima. Tutasukwasukwa, tutasangwasangwa, lengo imani itikisike, tupishane na muujiza wa Mungu. Lakini sisi tusiwe miongoni mwao wasitao. Mungu atusaidie tusiwe miongoni mwao wasitao, tusimame imara. Yapo mengi tunayohitaji mbele za Bwana, mengi mengi. Tukisitasita tutajicheleweshea. Yesu anaachilia malaika waje wakuguse na kutaa huko mpaka uianze tena hiyo process upya, nikamwendo tena, nikasafari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine, ili usipishane na wema wa Mungu, mawazo ya Mungu yaende nasi, ni kusoma maneno ya Mungu. Tuwe na bidii katika kuyasoma maneno ya Mungu, maana huko ndiko ziliko siri za ushindi, ndiko yaliko maneno ya kutia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yoshua akaambiwa katika ile Yoshua 1:8 kwamba kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno ya Bwana mchana na usiku, ili Tupende kuyasoma maneno ya Mungu. Adui naye ni mjanja, maana anajua tutazijua ahadi nyingi, tutafunguliwa mambo mengi. Hapendi kutupa muda, anatufanya tunakuwa bize. Uzima wetu u katika neno la Mungu. Wokovu wetu uliosimama, ulio imara, u katika neno la Mungu. Kushinda kwetu ku katika neno la Mungu, si vinginevyo. Lakini pia tupende kuomba ili tuweze kutembea katika hayo mawazo ya Mungu, tuweze kutembea katika huo wema wa Mungu ambao ametuahidia. Ni lazima tuombe. Tupende kuomba, watu wa Mungu, wapendwa wa Bwana, tupende kuomba. Mara nyingi hapa tumekuwa na vipindi ya Alhamisi, huoni watu, huwezi kuhudhuria kila Alhamisi kwa sababu uko bize, lakini tukuone hata hizo chache. Tuombe Mungu. Watumishi wametuonyesha hapa igizo. Mwisho wa hayo yote ilikuwa ni nini? Ni maombi. Maombi yanafanya nyumba inakuwa salama. Maombi yanafanya watoto wanakuwa salama. Vijana wa leo mpo? Vijana mpo? Mabinti na vijana mpo? Pendeni kuomba. Ili mkutane na huo wema wa Mungu, lazima mpende kuomba. Hujui future yako ikoje. Mungu anawaza nini juu yako, hujui, na kuomba hutaki. Mwisho wa siku inakuwaje? Maombi atakupa direction, nini ufanye, hata katika masomo, nini usome, hata katika kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kwa habari ya kuoa na kuolewa, yote yapo katika maombi. Nikawaambia mabinti, atakuja kijana mtanashati, suruali yake ni ya buluu imekolea vibaya, amenyosha upanga hatari. Kwa mwonekano wa kibinadamu utamwona huyo ndo anafaa, lakini kwa maombi utapata kilicho sahihi. Haleluya, haleluya. Wewe kijana, omba. Unataka mke mwema, omba, mtafute kwa Bwana akutengenezee. Haleluya. Siku moja mume wangu ananishuhudia, ananiambia mimi na rafiki yangu yuko Dodoma huko, tulikuwa tunaomba, tunaombea wachumba ambao hata tuwajui, tunawatengeneza wake zetu kwa maombi hata tuwafahamu. Haleluya! Nazungumza kitu ambacho kipo na kinaishi. Na mimi nilivyosikia hivyo, inabidi nikaze mwendo, nikae sawa. Haleluya! Baba alifunga akaomba, akamlilia Mungu apate mke mwema, na Mungu akampa. Lazima nitembee ili ajue yeye kweli.
Mchana wa leo, mawazo ya Mungu juu yetu ni ya amani. Mawazo ya Mungu juu yetu ni mema. Anasema, nyie mlio waovu, kama mnaweza kuwapa watoto wenu vilivyo vyema, vilivyo vizuri, Mungu wetu si zaidi? Mungu wetu si zaidi? Amina, amina, haleluya. Tusikate tamaa, tusichoke njiani. Kama nilivyosema, wanawake mchana wa leo tuna jambo letu linaloleta heshima na utukufu mbele za Bwana. Mmejitoa tukisapotiwa na wakina baba. Haukuangalia yale yanayokuzunguka, yale yanayokusonga, maana unafahamu mawazo ya Mungu juu yako ni mema. Hata kama halijakuwa sasa, ila lipo kwenye process, linatengenezwa. Ndio maana hukuacha kufanya, ukasema nitafanya, nitafanya tena. Tumefanya mara nyingi, lakini tena nitafanya kwa Bwana. Amen. Amen. Amen, watu wa Mungu. Amen, watu wa Mungu. Yesu analo tumaini. Yesu analo tumaini. Kwake lipo tumaini, lipo tarajio zuri, upo mwisho wa ushindi kwake Yesu. Mungu atusaidie. Niombe tusimame. Natamani kuomba na wewe ambaye umefika sehemu unaishi yale unayoyapitia